Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Latifa mjukuu wake huyu mtoto wa Zazi Boss Lady na Diamond Platnumz. Mama Dangote bado yuko anaendelea na swala lake la kuaminisha umma kwamba baada tu ya Ramadhani basi watu wakae tayari kabisa, Diamond Platnumz anaenda kuoa. Kama wewe unaamini basi amini hilo, lakini kama huamini basi unaweza ukaendelea na shughuli zako. Lakini Mama Dangote anasema mashabiki wa Diamond Platnumz wajiandae, hili swala lipo very very serious. Baada tu ya Ramadhani Diamond Platnumz anaenda kuoa. Sasa hapa naona amemposti Latifa akiwa anacheza wimbo mmoja hapo wa mapiano. Mtoto huyu bwana kiukweli anapenda sana kudance kama tunavyofahamu, anapenda sana kucheza kuliko kitu kingine. Anapenda sana mambo ya kamera na nini, ndio maana hasa Zazi Boss Lady akifika hapo anasema mwanaye ni talented, mwanaye ana kitu kikubwa sana ambacho anakiona kwa baadaye atakuja awe mkubwa na taifa litajivunia, kama ambavyo Zazi Boss Lady anasema kwamba ipo siku Watanzania mtajivunia huyu mtoto Latifa ambaye kwa sasa hivi mnamtukana na kumuona ni mtoto mjinga mjinga. Alimwambia hivyo Karima Story pamoja na Originalist, anaita Karima Ushuzi, au sio? Na Originalist, mnamtukana mtoto wangu, lakini ipo siku mtajivunia huyu mtoto. Tuachane na hayo. Mama Dangote kamposti mtoto bwana akiwa anacheza ama piano hapo, alafu anakuja na kusema kwamba mtoto wa bwana harusi. Manake unaweza ukaona bado Mama Dangote anaaminisha umma kwamba ni kweli kabisa harusi ipo. Harusi ipo na Diamond Platnumz anaenda kuoa. So anasema mtoto wa bwana harusi Latifa, Princess Tiffah, yupo kwenye mazoezi ya ukumbini, jinsi atakavyompokea mama yake mdogo. Unaona kwamba hapo Latifa yuko anafanya mazoezi ya ukumbini, jinsi gani ambavyo atampokea mama yake mdogo. Zari Nation akaja akasema ka jamani. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kiukweli wanavyoonekana ni kwamba Mama Dangote amepagawa sana na hii harusi ya mwanae. Huyo mwingine akaja akasema kwamba akija tu kwenye hiyo harusi ushukuru Mungu sana. Kwamba Latifa akithubutu akija kwenye hiyo harusi Mama Dangote amshukuru Mungu sana. Ya, kwa sababu kuna uwezekano kweli wa wazazi Boss Lady kuruhusu watoto waje, ila anaweza karuhusu kwa sababu si hamna kibaya chochote. Aisha achana na Diamond, hawa ni watoto wa Diamond. Babao wamewahitaji, wanaye ndo wanakuja of course. Na tena siku hiyo Diamond Platnumz ikibidi kama kweli anaoa, awepo Tiffah, awepo Nillan, awepo NJ, awepo Dylan. Hata wale wa Mwanza pia watoto wake wote sita wawepo pale kikosi kazi. Manake hata bibi harusi pia ajue kabisa kwamba anaingia kwenye familia hii na mume wangu, hawa ndo watoto wake. Muda wote saa yoyote jukumu linaweza likawa langu kuwalea, au sio? Ya, lazima wawepo wale watoto. Ya, sije akaolewa mtoto wa watu akazania ni story tu, Diamond anaga watoto mbona hawakuonekana. Huyu hapa akaja akasema kwa kweli akija kwenye tukio hilo harusi, basi Mama Dangote ashukuru sana Mungu. Kwa sababu kwamba tuseme inshallah aje aoneshe show ya kumpokea mke wa baba yake aka mama yake wa kambo. Karibu Malkia Latifa, umpokee mama yako mdogo. Kwa sababu kwamba huyu mama wa kambo mbona atajuta jamani kwa Tiffah jinsi alivyo. Jamani, sasa Tiffah ana nini mtoto mdogo hivyo? Atamfanyaje labda mtoto mdogo hivyo? Sema Tiffah muongeaji sana, anaweza akamsumbua, sio? Kwa sababu kwamba hilo nalo neno aisee, kama anamuoa mama yake hapo atakuwepo. Mngia sasa kwamba ataishia kuona na kuwa like Insta. Kwa sababu kwamba hakuna harusi, anasema tunamalizia tu vibanda kwamba mnatumalizia tu vibando vyetu vya mawazo ili nyie kuwafuatilia. Kwa sababu kwamba wanapenda sana sifa kama wanatumwa, ili mradi tu mafuta ya kula yasitrend. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wanapenda sana sifa kama wanatumwa. Okay. Eti ili mradi mafuta yasitrend.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kabisa tunawapenda mno Wasafi, lakini hizi kiki zao wamezidisha isee dozi. Walai hadi tunachukia sasa. Kiki gani hizi hadi mwezi mtukufu jamani? Mtu akifunga hatakiwi kusema uongo, lakini wao wanatudanganya toka Ramadhani imeanza. Mara Bigi akashaoa, mara anaoa ikisha Ramadhani, yani hatuelewi. Pia mwingine akaja akasema kwamba huyo mtoto jamani, mfundisheni afunge, sio mnamfundisha kucheza miziki. Kwamba na hata alhamdu haijui. Okay. Kwamba Tiffah bwana afundishwe kufunga, sio anafundishwa kucheza miziki, hata alhamdulillah yajui. Alhamdu, au sio? Sasa kwamba kwa kweli kabisa, kwa sababu kwamba wababu Tale ni vichwa, wanasoma Qur'ani vizuri, ijapo babao anasimamia muziki, lakini hawa sasa ni shida kwamba watoto wa Babu Tale wenyewe wako vizuri, wanasoma Qur'ani safi, lakini baba yao anasimamia muziki. Kwa sababu kwamba hawa kiki utadhani wamezaa dunia, kwa sababu kwamba anatuchosha tu, kwa sababu kwamba bibi yake kutoepo mitandaoni kuandika upuzi, lini atamfundisha dini mjukuu? Kwa sababu kwamba ukiamini pesa, nyumba, gari ndio kila kitu, unakosea sana. Hasa kwamba unakosa imani na muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Utaona dunia ni yako kwa sababu ya utajiri ulionao, na hautaambilika kwa chochote kile. Utaona watu wanakuonea gere utajiri wako, kumbe utakufa tu. Hata uwe na roho saba kama paka, bado utakufa tu na utarudi kwa Mungu wako. Tusijisahau jamani. Kwa sababu kwamba kweli kabisa huyu mama hayawani wa dunia, haoni huu mwezi wa toba, kakazana tu na upuuzi. Allah amuonee huruma. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani bibi yake yeye mwenyewe ibada ya Ramadhani na Ijumaa unategemea kwamba kwani bibi yake mwenyewe ibada ya Ramadhani na Ijumaa unategemea mjukuu atakuwaje? Na Zari Boss Lady pia haeleweki ni dini gani, kanisani yupo, msikitini yupo. Mtihani kweli kweli walai. Kwa sababu kwamba yani kama ulikuwepo mawazoni mwangu muda huu huu walai, nimewaza kama wewe kuwa hivi huyu mtoto mama yake huko anampelekaga hata madrasa kweli, au kumtafutia ustazi aende kwao kamfundishe hata alif aijue jamani. Zari wazazi wake Waislamu, lakini yeye hana maadili ya Kiislamu. Sijui kwa vile mume wake wa mwanzo aliishi naye ni wa dini nyingine, ndo sababu kasahau kabisa kuhusu Uislamu. Hatumwingilii maisha yake, lakini hii ni dunia tunapita. Yule Faiza anaonekanaga mapepe, lakini mashallah watoto wake anasomesha dini. Sasa wanajua kusoma hata alhamdulillah, kwamba anajua kusoma hata alhamdu na kanafunga pia Ramadhani. Ndio inavyotakiwa kwa mzazi awafunze watoto wake kuhusu dini ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Okay.